Kwingineko, baadhi ya wakazi kutoka kaunti ndogo ya kaunti ya Meru wamejitokeza wakitaka kubuniwa kwa mpango wa mtoto wa kiume katika kaunti hiyo. Kwa mjibu wao, mtoto huyo wa kiume ameendelea kukumbana na changamoto mbalimbali katika maisha yao, ambapo baadhi ya changamoto ni kubwa mno kwa kusema wanahitaji programu ili kuwategemea na kuwashauri. Wamedokeza kuwa serikali ya kaunti ina wajibu wa kuwatunza watoto wa kiume ambao wamepotea kwenye dawa za kulevya, pombe, miongoni mwa mambo mengine, na kuwaokoa kabla ya kuchelewa. Wamemtaka Gavana Kawira Mwangaza kutenga fedha katika bajeti iliyo ya ziada ili mtoto wa kiume aweze kuinuliwa kupitia programu na kuwa na maisha bora ya baadaye.
Ndene ya kaunti yetu ya Meru ya kuhusu mantu ya the boy child kana kai ni byawe ni bya njara ciawe rira kwenda gwitethia.
Tarajia tunamwomba gavana wetu, supplementary budget hii inakuja, akaweze kuweka kiti ambao ni ya program ya mtoto mvulana, ili tukaweze at least kuwa kuna mahali hata sisi tunaweza enda tufanye table banking, tuende kwa ofisi, kwa sababu in the first regime tumeona kwamba kulikuwa na ofisi ambazo zilikuwa ni kama saa tatwaweza na wamama walikuwa wanakimbia pale. Kwa nini sisi mwanaume asikuwe na ofisi ambayo tunaweza kimbia, tuombe ka loan, tufanye table banking?
Kungekuwa na watu ambao wametuchukulia kama wavulana wa Meru kipaumbele, watupatie nafasi, watutafutie watu ambao wanaitwa life coaches ama.